Na niwaambie watu wanaohitaji viongozi sio matajiri. Watu wanaohitaji viongozi ni hao ambao ni wana umaskini wao na wanahitaji sana matumaini. Na kama mnavyomuona Mama Samia anakwenda kujibu vilio vya wanyonge. Hebu na sisi viongozi wa ushirika tumuunge mkono Mama Samia kwa kujibu vilio vya wanyonge kwenye ushirika. Tunavijibuje? Twende tukawajibike. Nawaza kama kila chama kingepata huu mkataba wa WFP wa tani 10,000, chama X tani 10,000, chama Y tani 10,000, chama nini tani 10,000, hivi tungekuwa na shida ya soko leo? Nisimsubiri mkulima kipindi cha mavuno, nataka kiingia shambani, tumeshamwandalia mfumo wa stakabadhi ghalani, tumeshamwandalia pembejeo, tumeshamwandalia kila kitu, huduma za ugani na kadhalika. Anafika sasa anavuna, tuko naye. Anaenda sokoni, tuko naye. Hapo ndio tutakuwa tumetimiza wajibu wetu. Sitaki kumnyoshea mtu yote mkono. Kiongozi unaambiwa unapofika mahali shughulika na changamoto za wananchi, na ndio maana tulianza kushughulika na changamoto za wananchi na tunaendelea, lakini hizo fursa tuzitumie. Tutakwenda kwenye kilimo, tuhakikishe katika ushirika tunajipanga. Kama mlikuwa mjajipanga, sasa nendeni mkajipange, nendeni mkajipange kimkakati. Sasa hizi mmeona kuna fursa zimetokea hapa. Huyu anasema tunatoa mikopo ya pembejeo, huyu anasema tunaweza tukatoa pembejeo, nendeni mkajipange. Kama ni mkataba, uingie mkataba wenye tija kwa mkulima, na nendeni mkatoe taarifa sahihi kwa mkulima. Msimpe mkulima matumaini ambayo hamwezi kuyasimamia. Nendeni mkajipange kimkakati. Sisi kama mkoa tutajipanga kimkakati. Tumeshajipanga na tunaendelea kujipanga, na ndio maana unaona tulichelewa kuwaona nyewe wana ushirika, lakini najua sijilaumu kwa nini nimewaona leo sikuwaona mwanzoni. Bila shaka ningesema niwaite mwanzoni pale nilipofika nisingeyapata ambayo ninayapata leo. Kwa hiyo kutoka hapa twende kwa pamoja.